Cha twende cha cha. Kumbe unaweza dogo. Tulia kwa hapo. Cha. Yona, umesikia sasa? Umesikia? Umesikia aka kanalia. Kumbe walikuwa wanapendana bana. Hadi kanamlilia sasa kama wahi kupenda. Sasa yule na mandevu yake ndo anakuuliza hivyo wakati ana Mwajuma na Fatuma. Ana kijiji yule ujue. Ehe. Ulisema unampa hii nyumba hapa kwao? Ajisikie yuko nyumbani hapa kwao?
Kwa nini anifanyia hivyo wakati mimi nilikuwa nampenda kweli?
Wapi muoni yule? Dogo sulimuona mwenyewe. Kwanza amekuja eti anajikalisha kama kwao eti amevimba hivi yani. Mimi ameniuzi.
Yule alikuwa anataka tu kuja kula hela za humu ndani, alisimali hamna chochote.
Tena umesikia yule jamaa kwenye simu yake ana connection ya Mange Kimambi.
Mambi kimambi wapi na kati na niliu senye kisoswatu.
Ah, kumbe kilikuwa kiswaswadu. Basi itakuwa ilikuwa ile game la nyoka, nikajua connection ya Mange Kimambi. Umesikia? Eti anajua kule alikuwa anachitiwa, kumbe tulitengeneza tu mpango. Umesikia? Yote tisa, wewe sister yetu bana. Kwa hiyo yule jamaa achana naye, sawa?
Mbona mnanicheka?
Ah, no, hatukucheki, ni tunahuzunika, yani tunahuzunika huko mdomo hautaki kuhuzunika, unacheka. Sawa? Umemblock?
Nimeblock kote.
Umemblacklist? Umemundercover? Eh? Umemprotect for the phone?
Nimeblock, sitaki hata kumuona.
Asionekane kwa sababu haiwezekani apewe nyumba hapa. Yaani eti ndo angekuwa eti baba mwenye nyumba humo ndani.
Ah, tungeuana humu ndani.
Umesikia? Ukimaliza kulia basi utashushana maji hapo pale nani jikoni, sawa? Sawa. Unakumbuka tukio gani sister ambalo linakuliza?
Yaani kwa nini naende kutoka na kina Mwajuma? Mimi nimekosa nini?
Ah, jingine. Kutoka na kina Mwajuma sio issue. Jingine linalokuumiza sana.
Ah ah.
Aka nako kumbe ka sister ila kapumba. Unakuta kanaanza ujinga. Twenzetu kwanza. Twenzetu kama Jamaica kwanza. Cha. Cha 50 Cent yo wala wala. Wala. You know?
Sasa sikia, njia ni zile zile ulizoingia siku ile.
Haina noma.
Kwa hapa tunazama wote ndani, lakini mimi nabana nje, si unajua hata mimi siwezi kuingia ndani, inabidi wewe ndio uingie ndani, mimi nibane nje kwanza.
Kwa watu wengi wote ndani?
Ukifanikiwa tunatoka wote.
Basi fresh chafu basi wapi?
Raja. Raja umesikia? Tusiye tena masiara. Raja nikiinuka Raja hapo tunauana.
Begi liko wapi? Begi liko wapi? Eh? Begi liko wapi? Begi liko wapi? Oya, mimi naondoka na wewe. Yaani leo nakupasua na hasira na wewe unajua nitakuua. Oya, mimi naua, nitakuua. Begi liko wapi? Begi liko wapi? Begi liko wapi?
Bega na Raja, bega na Raja.
Begi liko wapi? Raja iko wapi?
Bega na Raja.
Sema Raja iko wapi? Raja iko wapi? Raja iko wapi?
Wow. Nani amekutuma? Umenasa. Tule. Umesikia? Kuambia kama mimi jambazi. Kuambia kama umekuja kwa jambazi.
Jambazi, eh? Na unajua kabisa kuwa huyu jamaa amepitia jeshi. Amepitia jeshi la umeme Tanzania. Njoo hapa.
Weka njonjo. Mbona sikia makelele?
Jambazi amekuja, unauliza nini wakati unaona kuna mwizi?
Amekuja saa ngapi huyu? Karudi tena? Akome siku nyingine huko asije.
Sio.
Baby unani tena?
Njoo tumbebe.
Jambazi huyu.
Na amefikaje hapa?
Sijui ametumwa na shetani.
Njoo hapa tumtoe nje. Njoo haraka wahi.
Ngoja kwanza. Kwani nyie mmefanya nini? Mbona watu wanawafuata sana?
Njoo beba kule.
Majambazi.
Usiulize. Muda unaenda beba kule.
Wametumwa na shetani.
Kwa mmemfanyaje sasa?
Si ametumwa na shetani, si ndo tuna.
Sema muona dadi, kwenye maisha haya mwanangu tunaoishi tutakuwa tuwe na akili sana ndugu zangu yani.
Da mwanangu, yani kati ya siku uliongea kitu cha maana ni leo. Unajua katika harakati zetu za utafutaji hizi kuna vihela tunapata sometimes tunajisahau. Kwa hiyo tunabidi tu tunafanya uwekezaji.
Ona, mwacheni hapa.
Eh?
Mwacheni.
Tumwache hapa kivipi sasa?
Sasa sikia baby. Nyie nendeni ndani, mimi nawapigia polisi simu.
Polisi tena?
Waje wamchukue, si jambazi.
Eti mpigie polisi tena? Ah, Masia, si usimpigie polisi labda Masia. Huyu inatakiwa umtoe hapa, yani hapa tu asionekane kesi.
Basi ngoja mimi niangalie ustaarabu wowote tumtoe hapa getini au mnasemaje?
Sasa yeye ataweza sasa aje?
Na mimi nitaita watu wanisaidie. Sisi twendeni ndani. Twendeni ndani tumwache hapa.
Masia, fanya haraka, njoo, njoo fanya haraka.
Wewe twende ndani mwache hapa hapa.
Mwanangu, unajua kwa sababu kazi zetu tunazofanya hizi mara moja tu unakufa. Kwa hiyo usipojiwekeza kama una familia una mambo kibao.
Oya, silence silence wanangu. Deko huyo anapiga wanangu.
Pokelee dadi.
Posho zetu hizo.
Halo, ni aje huko?
Oya dadi, huyu mwambani kaingia huko ndani sijui amemzimisha. Yaani ni mtu kama alozima mwanangu.
Ha? Kwa hiyo yuko wapi sasa?
Yuko hapa nje ya geti, mimi naingia ndani ndani.
Poa, anaibuka chapu hapo dakika zero.
Chapu, chapu moja mumchukue. Watanishtukia babu.
Usikonde, yani chapu yani kama ambulance usikonde.
Fresh.
Oya vipi tena?
Oya wanangu, si mnaona sasa?
Nini?
Mi kila siku nawaambia hawa vipala wanafakisha mchongo, hawa vipala wanafakisha babu.
Kasemaje kwani huyo?
Sasa huyo mwamba huyo kaenda huko, sijui amemtekenya tena, sijui amemfanya nini tena, huyo mwamba kazima. Yaani sasa hivi hapa Deko anavyoniambia amemwacha pale getini nje. Kwa hiyo yani tukichelewa hivi pila linaibuka pale, hapa kinanuka tena. Sijui mnaelewa.
Mwanangu tumuwai basi.
Oya, chapu dakika 0 wanangu tukamchukue.
Oya, tumuwai.
Toke hapo.
Dakika 0 wanangu.
Shogangu. Nakuja bwana, natafuta nguo yangu hapa, kuna nguo nataka niivae. Yaani kuna hii nguo nimeivaa, naona kama haijanikaa vizuri. Kuna nguo yangu moja hivi naitafuta sioni. Na naikaga vitu vyangu sehemu nzuri tu. Bwana nisubiri. Yaani na nahisi tu itakuwa ni demu wake nani? Njonjo huyu. Shogangu ngoja nakupigia sasa hivi, nakurudia sasa hivi. Dakika 2.
Nani ameweka hizi hela huko ndani? Hela zote hizi watu wameanza wizi hawa. Ngoja kwanza. Sasa nani aje kuficha huko hela kwenye nguo chafu na mimi sikuwepo? Nakuja hapo dakika mbili tu nisubiri. Ah, nimegairi, ngoja tu nije hivi hivi.
Oya, kama ni hivyo nilivyokuambia mwanangu Nagwa. Sisi tulishapiga marundo, alafu marundo wanayo wale maboya kule. Dakika za mwishoni sisi yani tunaishi kiboya boya wakati tuna marundo yetu yako kule ndani, kitu ambacho hatufagilii kabisa yani. Na sisi tumekuongeza hapa kama masenali ambaye tunaaminia kabisa yani ile hamna kitu kitafeli, hamna ngoma itashindikana yani. Wewe unatakiwa uende kule, utakutana na mwenetu tushampandikiza kule anaitwa Deko. Manamba nadhani nishakugawia. Yaani kwa sisi tunavyokuaminia, najua hapa wewe utarudi na marundo, na hata kama unakosa marundo, we njoo na yule chali yule, na hata ukimkosa chali njoo na blaza yake yule mlevi mlevi yule. Kwa hiyo ila hapo mimi nafikiri litakuwa limeenda sawa na wewe yani utafurahi yani kama utawafikisha hao watu hapa.
Oya, sikia Masimen. Na nijua wasilipendagi masiala katika mazingira yangu yote haya. Kwangu sheria kama kweba. Ukinizingua na kuzingua. Alafu mimi kumchinjia mtu kwangu kitu cha kawaida sana. Ila bahari ya damu, dereva shetani, afu mtumbwi wa kibwengo.
Fresh tu mwanangu, fanya kweli. Yaani wewe fanya kweli.
Niacheni mimi namaliza kama chizi. Halo halo.
Silence, silence wanangu,
Imeisha hiyo.
Haina noma.
silence.
Hizo.
Halo halo.
Silence wanangu, silence, silence.
Haina noma mwanangu, fresh.
Ndio hivyo mazee. Yaani msione nimemleta huyu hapa masenali huyu. Kwa sababu hawa vipala hawa kila siku wanafakisha mchongo wanangu. Kwa hiyo imenibidi mimi nimlete huyu masenali, mimi namuaminia hapa yani mzigo wetu utatua hapa. Maanake always yani marundo yetu yanaisha mazee. Mara wametumia wamenunua bunduki, sasa hivi wanaanza kula bata. Tukiendelea kudelay nini? Marundo yetu yanakatika kule mazee.
Mwanangu umecheza kama Pele.
Unajua kabisa una demu kibongo.
Wewe Njonjo, wewe Njonjo. Wewe.
Tunaleta msosi.
Wewe Njonjo.
Nini bana unanishtua shtua nini sasa na wewe unazingua.
Ona. Majambazi wanakuja, majambazi.
Wanakuja tena?
Wanakuja, nimeona dirishani wanakuja.
Sasa umesikia, unajua nishachoka kupigana. Unajua au turudishe zile hela. Sababu jua lawama mwisho wa siku watakuja watuondoe duniani tuuache ugali. Eh? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Majambazi wanakuja, wewe sema tunafanyaje?
Mimi nishaona uvivu kupambana nao bana.
Ah, mna vivu tukae. Tutakufa wote.
Tukae tufe. Yaani wewe unakuwa kama hujasoma laboratory rules.
Ndo tukae tu.
Sikiliza sasa cha kufanya, sawa? Ile redio.
Yako ipo? Sawa, tukawawekee pale mlangoni. Sawa, eti mlangoni wapi? Dirishani. Tukiweka tu pale ile dirishani, wanajua sisi tupo chumba hichi, alafu sisi tunaingia chumba cha pili, sawa. Wakiingia tu tunawafungia mlango. Sasa mimi nishachoka kupigana. Kila siku wakija na wazibua, kila siku na wazibua afu wanashindwa hata kukimbia.
Ndio ufanye wapo nje hapo tu tukafanyie mpango huo.
Yaani nafanya yote sababu tu hela inaniuma kurudisha hela, ujue kazi yani mimi wameniuzi.
Twende huko.
Ah. Taratibu sasa sio unaanza kunisukuma sasa. Nikipata hasira. Fatuma ulivonia nikapata Mwarabu.
Fatuma.
Twende Fatuma, you know.
Fatuma, ulivyoniacha nikapata Mwarabu.
Ah. Tulia.
Fatuma, ulivyoniacha nikapata Mwarabu.
Mimi mnaniuzi.
Twende. Yuna, tulia.
You know? Twende hapa sasa tunakuja na kale kanyimbo kengine kale wanako kaimbaga bolingo ya zamani yale. Hivi wanaimbaje kale? Wanaimba swe swe fanta diamo. Fanta diamo swe swe fanta twende.
Oya wanangu, hawa watu wako ndani. Afu wako kwenye chumba hiki hapa.
Dadi, una uhakika?
Dakika mbili tumetumia hapa kuwasikiliza, wapo ndani.
Silence, silence, humu ndani tunachoma, tunachukua marundo yetu wanangu.
Haina neno, sio tufungue cha.
Twende, twende. Fanya haraka, twende, kimbia.
Tangulia.
Fanya, wanakuja sasa, changamka.
Oya wako humu ndani babu.
Dadi, sio tufungue cha kike hapa.
Twende. Aha! Mlikuwa mnajifanya wajanja. Sasa tunampigia polisi. Usiwapigie kelele sasa, wataanza kujisikia vibaya, watatapika bana.
Washamba watu.
Oa, nyi fungueni basi, wao nitakuja kuwazingua nikitoka wanawaua wote wawili.
Mlikuwa mnajifanya wajanja. Aha! Usifungue sasa, ukifungua ujue tunauawa sasa. Eti kanakaza sauti eti wafungua.
Fungua wewe.
Nani unamwambia hivyo?
Tulia wewe.
Kufungua tunafungua, ongea sauti ya kike, Ashura.
Tulia.
Lainisha sauti. Eti kana misimama eti wanangu fungueni basi. Twende. Twende tukapigie simu askari.
Bye mpaka kesho.
Tunampigia simu polisi sasa hivi.
Anakuja.
Mimi wameniuzi.
Umeona, nilisema kwamba watu wako humu ndani.
Unaona?
Sasa wako wapi? Si mambo kitoto unaweza kufungua kwa watoto humu ndani.
Oya silence, silence.
Njoo, njoo, tulia, kaa kwa hapo. Safi. Safi. Umenifurahisha kwanza.
Tumewaweza.
Kwanza msia, yani wale piga simu polisi, piga simu polisi.
Simu na wewe.
Nyie vipi?
Simu ipo. Ah, tuache, tuna mambo yetu ambayo yanatuumiza kichwa sasa. Mambo ya kiume. Mambo ya 45 0.
Sasa ndo mnipigie makelele mimi nimelala kweli.
Namba polisi ngapi ngapi?
Hii hapa tashaipata hii. Hii hapa. Koplo. Over, over, over. Kamanda. Njoo hapa nyumba namba 201. Kuna majambazi wamekuja hapa, tumepambana nao, tumefanikiwa kuwafungia ndani. Ya, over, over. Saizi wana silaha kali walitaka kutua. Sawa. Hilo limeisha tu.
Mmefanyaje?
Ah, tujafanya kitu, wewe ngoja kwanza, tuna mambo yetu ambayo tunatakiwa tuyamalize.
Sasa kama nisiwaingilie, mbona mmekuja kunipigia makelele kitandani na mnajua nimelala?
Na usimwambie mtu.
Shumbi.
Hata huyu usimwambie. Sawa? Umesikia?
Kuna majambazi wameingia humu ndani. Mimi na mdogo wangu tukawafungia chumba kile cha kule, sawa?
Sambu umemwambia?
Kumbe nimemwambia.
Tajua mimi.
Nimeshamwambia tena.
Ah. Wewe tumepanga usimwambie, umemwambia.
Nimekwambia?
Hujaniambia.
Sijamwambia. Wewe ameamua tu kusema ukweli. Sijamwambia. Sina uzembe huo wa moyo. Usimwambie mtu dogo, sawa?
Hao wanakuja.
Unajua dogo hivi, unajua kuchezea maini dhambi. Unajua kuzimia.
Sasa baby,
Nani?
mimi nasikia kiu cha maji.
Siende ukanywe, kwani lazima utuambie? Unaniuzi.
Oya, umefika wapi wa mapolisi?
Ngoja ndio nilikuwa nawatafuta hapa. Hawa hapo kwenye ramani wanakaribia.
Kwani hadi polisi umerequest?
Siku hizi automatic port, automatic police, automatic askari.
Wewe umezidi na uongo.
Si hawa hapa wanakuja polisi, nimewa request. Wako njiani, usijali wanakuja.
Usije kama umerequest bajaji.
Tuwe serious hiyo. Kumbe boda boda bwana tume request mama yangu.
Sasa mimi nikwambia sasa wewe utajiji shauri yako.
Sasa tu request askari wa nini bwana mimi? Unajua mara kwanza nikajua pa ku request askari.
Hao hapo.
Afu boda boda tena anapiga bana, ngoja.
Kashafika.
Halo. Umefika? Samahani ndugu yangu bwana, tumekosea ku request. Tulikuwa tuna request askari.
Samani.
Mimi mpumbavu mwenyewe. Kwa hiyo mtu asikosee, si ndio? Mwenyewe. Unaweza kunitukana na kwanza huko wapi tupigane, ngoja kwanza twenzetu dogo. Hatujui vizuri. Mimi kukosea ku request ndo aniite mpumbavu.
Sikia, mimi siendi. Nenda ukabondo huko urudi nikukande na maji ya moto. Tena sio maji ya moto, bia yako ile na kukandia nayo.
Sasa sawa ndo anasema niambie mimi mpumbavu.
Wasema mbona kama hawa wadogo hatuzoea hawa? Eh?
Oya dadi. Dadi. Oya vipi?
Poa sana.
Vipi kwani?
Sisi tumefungiwa ndani hawa watoto hata tuwaelewi yani. Hem, njoo tufungulie.
Sasa sikia kausha, mimi ngoja niwazuge niwatoe au vipi?
Chapo basi. Napigwa na joto tu.
Oya, hiki si kiredio hiki.
Asa dadi unavyosema redio hiyo una maana gani yani?
Hawa wametuchezea michezo ya kitoto hawa. Wameplay sauti kwenye redio.
Sasa muone sasa mambo gani sasa?
Da, haiwezi kuwa kazi. Tutakuwa watu wa kufeli kila siku sasa.
Ehe, umeona sasa mambo yako? Sasa ndo kila siku mnanilaumu. Oh, unapiga kaleti sio vile.
Oya oya silence. Sasa sikia dadi. Wale ule mchongo ushafeli. Hapa ninavyoambiwa mpiga simu polisi mwanangu. Si unaelewa?
Oya we, oya we, oya we. Silence babu, wako wapi hao?
Sikiliza dadi, mchongo umefeli, mnachotakiwa hapa ni kuondoka, wameshapiga simu polisi.
Sasa sikia wako wapi? Tuondoke hata na mmoja basi tuondoke naye sasa hivi. Tupate mmoja tuondoke naye.
Haitawezekana, haitawezekana. Washapiga simu polisi.
Sikia dadi, mambo sio mengi. Ushapiga simu polisi hapa tuondokeni.
Oya, malundo yako ndani humu, tunaondoka tunaacha malundo mjue.
Tuacha malundo.
Asikizeni.
Jichomesha.
Oya.
Polisi wakija hapa itakuwa noma zaidi ya hao malundo. Tuondokeni.
Oya, jikataeni.
Dadi jikataeni.
Jikataeni.
Saizi naomba tuelewane, sawa? Sikufundishi tena. What is science? Science is a branch of science which deals by space. Umeona? Yaani hapa manake ukipata dili acha space. Sawa? Ukipata dili acha nafasi. Tunaelewana? Matter. Matter is anything. This is was in the a caption space. Was mass and occupied space.
Haya, nishakuelewa haya.
Ushanielewa?
Unajua.
Sasa wewe unachukulia, mimi nimesoma sana, nilikuwa napata degree. Sawa? Nilikuwa napiga darasani kipindi hicho. Sasa ndo nikikaa hivi wanafunzi wenzangu wanakuja kuniigilizia na ficha.
We Raja, Chonjo, nataka kujua tabia ya udokozi imeanza lini?
Nani amekwambia udokoe nyama?
Wewe sijui wewe Jana wa mwisho kwenda kulala.
Huyu ndo amedokoa mboga. Kwa nini umedokoa?
Wewe hapo ndo wa mwisho jana kwenda kulala.
Siongelee habari za kudokoa nyama, ugali au wali. Naongelea tabia ya wizi mmeanza lini?
Umeanza lini tabia wizi? Ina maana ameondoka na sufuria yote. Hajadokoa tu mboga.
Wewe hapo. Wewe hapo.
Wewe.
Wewe.
Ni nani ameweka hela kwenye begi langu chumbani?
Eh?
Nashtuka eh?
Umeziona wapi?
Umeona hela?
Yaani nawauliza na nyinyi mnaniuliza. Nimeona hela chumbani kwangu kwenye begi langu, ni nani ameweka?
Nilikwambia nipe mimi niziweke. Oh, mimi mkubwa umezichukua, angalia.
Unajua wewe ndo mzembe wewe. Hela.
Wewe hapo tena mimi usiniambie mimi nitakuzabua na mdaftari. Wewe ndo msemi.
Sasa umesikia? Yaani umeona hela, serious ni hela.
Hela, kumbe mimi sijui hela. Mimi sina akili.
Ulipoziona ukazichukuliaje?
Siwezi kuchukua mimi hela ya wizi, alafu mara ya kwanza nilijua nahisi. Kumbe ni ukweli, angalia mnavyorushiana mpira. Kwa hiyo kumbe nyie ni wezi kweli, si ndio eh?
Sasa uliwekaje hela kule ndani? Sasa mimi ndo watu.
Nini wewe?
Sasa wewe unawekaje hela ndani? Raja ndio mimi wanasema humu ndani ni wafukuze kwa sababu mnaharibu mchongo. Kwanza bana usitupigie kelele bana, si matajiri. Watu tuna hela zetu, unakutana na bahati watu wana hela, unashindwa kuomba msaada, unaanza kupiga kelele, shauri yako.
Ah, kwa hiyo mimi muda wote naongea, mnanijibu jeuri, si ndio? Sasa maamuzi nitakayoyachukua, tusije tukalaumiana. Umenisikia Njonjo na hizo rasta zako hizo?
Umesikia aka kanashindwa kuomba msaada kanaanza kuwasema matajiri. Sikiliza sister, tukwambie tu ukweli sawa? Sisi tuna hela wawili, mimi na huyu, sawa? Ila wewe hauna hela. Kwa hiyo nitakiwa wewe uwe chawa, si awe chawa? Awe chawa wewe tu, tumeshafanikiwa kuna nini sasa tuna. Alafu twende tukachukua hela zetu.
Kwa dharau mlizonionyesha, kwa dharau mlizonionyesha. Sasa nawaambieni subirini.
Sasa mbona umenipiga?
Mimi nimekupiga, mimi nimekupiga.
Kwani mimi sijakuona? Endelea kupiga, nitakupiga na mdaftari. Umenipiga afu nakataa.
Unaona anavyonipiga tena, unaona? Kwa hiyo sasa mimi na akili zangu nikae hapa nikupige.
Umenipiga usikatae.
Alafu sio unaona kunipiga.
Mimi nitakupiga mimi.
Umesikia?
Kiniona mnashtuka eh? Sasa nawaambia hivi, natoka hapa nyumbani, naenda kwa baba mdogo. Naenda kumwambia baba mdogo kila kitu. Hivyo Njonjo si ulikuwa unatakiwa uiangalie familia. Sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tukufuate tukuelezee kila kinachotusumbua. Sasa wewe ukiendelea kuona tabia mbaya zinazoendelea na wewe tena ndo unazikandamiza na wewe tena ndo unazozishabikia. Kutakuwa kuna maisha hapa. Sasa naenda kumwambia baba mdogo ili aje aongee na nyinyi. Mimi nimechoka. Mtakapojua.
Nenda basi, tumuogopi bana, sisi tuna hela.
Sawa.
Hela ipo sisi.
Sawa, wezi wakubwa.
Wewe ndo umeataka.
Wewe ndio umezingua.
Wewe ndo umeataka.
Twende tukachukue hela twende. Wazihamishe bana, unaweza kuja.
Oya vipi?
Fresh, sasa sikia nikwambie. Ukiingia humu ndani mwanangu, chumba hiki ndo cha yule jamaa. Alafu hiki chumba cha sister yake. Lile begi mle ndani lipo lakini halina kitu, inavyoonekana ule mchongo humu ndani.
Wewe sikiliza Deko, mbona unaletea michezo wewe?
Sio michezo mwanangu.
Unasemaje ile begi alipo sasa?
Begi lipo ila zile pesa zimehamishwa. Kwa hiyo unapokupanga hapa mwanangu, ukiingia hiki chumba utakuta yaani wewe ndio unajua unamaliza vipi.
Sikia, sikia. Niachie mimi namaliza kama chizi, wewe chukua time. Salute.
Wewe sela unanipa 10,000?
Blaza jambazi.
Oya sikiliza. Mimi sichekagi na mtu yoyote yule kwenye maisha yangu.
Ndio.
Hiyo bei gani? Sema
10,000 ya Kitanzania.
Sikiliza.
Hapa
Sikiliza. Begi la hela wewe usiniambie hivyo.
Ah.
Begi la hela liko wapi?
Analo Raja blaza.
Raja ndo nani?
Raja mdogo wangu yupo shule.
Kwa shule. Sikiliza. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya na mtu wote kwenye maisha yako.
Najua unaonekana bro.
Umeelewa?
Unaonekana tu usoni.
Simama juu. Simama. Simama. Sikiliza.
Oh, mwenyewe
wewe kausha. Wewe ushakuchomwa na kipisi cha jicho kwenye maisha yako.
Samani shetani.
Sikiliza. Tatua taratibu tunaondoka kwa mdogo wangu taratibu. Sawa. Shamba. Tena wewe kausha usilie. Kinege. Unajua sina nachekesha hapo. Takuwa shamba. Sina taka hela.
Mchongo jana.
Mwanangu ulitisha sema.
Oya.
Ulitisha kidogo.
Hapo alipopiga mchongo kakimbia katukataa.
Sio nimekimbia. Lazima pale uchoropoke kidogo. Sio mambo mengi pale.
Mwizi, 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 mwizi. Tunaibaga kuku huyo.
Kausha. Shika, shika.
Wanangu vipi?
Wewe kausha.
Wewe mshike kidogo.
Tulia wewe.
Tulia, tulia, tulia. Mkaa chini.
Wanangu mimi.
Wewe ushambi wewe mkaa chini kausha umefanya nini? Kausha ushambi kausha. Mwache, mwache, mwache. Wewe unanijua mimi? Umeona nilipokuchukua kule? Unaniona? Niangalie usoni. Niangalie usoni. Unanijua mimi wewe? Nitakutupa kwenye shimo la choo mshamba wewe. Kausha ukiambiwa nyamaza unanyamaza.
Sikiliza dogo, tulia hapo. Silence, silence.
Wewe. Oya, nisikilizeni. Sija kuimba tarabu hapa. Kakake kakimbia.
Sasa umemwachaje blaza yake tena?
Kwani uliniambiaje mboi? Kama nikimkosa ule kakake siniji na hiki kishanda hichi kidogodogo hiki kidogoli.
Sasa mwanangu wewe sikiliza. Huyu dogo ndo mwenye malundo. Kwa sisi hapa inabidi tumchekeche huyu dogo ili tuje tukulipe malundo yako.
Sikiliza mboi. Hela yetu iko wapi?
Sema!
Hela iko wapi?
Hela na blaza.
Ana blaza usio. Kwa umempa hela yetu blaza yako.
Kachukua hela.
Shamba. Mbona chini?
Kaa chini wewe. Malundo yako wapi?
Hela na blaza.
Sasa mwanangu wewe sikiliza. Kia silence mwanangu, silence. Mimi naelewa malundo yako unatudai. Na hakuna mchongo tumai kupiga na wewe tukafakisha bro. Kwa hiyo mimi ninachokuomba hapa, ngoja tumbananishe huyu dogo, tukipata yale malundo simu zitaita tu mwenetu.
Malundo zikasema amechukua bigi.
Ah? Yaani hela yangu mimi yani unakuja sikiliza wewe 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 wakamba wewe usisogeze area unataka kunigusa.
Basi dadi, basi dadi, basi.
Wewe unanijua mimi omboi. Kwenye wewe kausha kidampa wewe. Mimi naongea na huyu hapa, wewe unaongea nani wewe kishanta? Wa mimi napoongea na mshamba unakaa kimya. Wewe nitakuchinja usisogee maeneo mboi. Wewe kuna sinyenga unakaa mita 100. Kishanta wewe.
Baridi dadi.
Mimi sura gozi no mapozi unataka kuongea nini sasa wewe? Sikiliza sela. Niangalie. Hiyo langu alafu langu aje kupotea hata siku hiyo siku moja. Ukijichanganya nakuumiza. Nataka langu.
Oya mwanangu, silence mwanangu, silence mwanangu.
Shamba. Alafu ni washamba asiongee mtu wote mimi ninavyoondoka. Petobo wewe. Hela yangu ipatikane. Mama na mama mamake mdogo shangazi kaja ndo mfuko kwenu.
Yaani nyewe wajomba mimi naletewa mnoma hapa hapa kijiweni mnaniangalia au sio?
Sikiliza dadi. Jamaa umemleta wewe yule lakini ujue. Wewe ndio umempigia simu kaja hapa. Unajua si kama elewi izimisha singekuja hapa.
Wewe dogo.
Afu dadi.
Una dakika chache sana utuambie malundo yalipo. La sivyo na kukata masikio.
Afu sio nitekenya. Wewe ni hapa na Brazil ndo alinitekenya siku yako mimi nasia udogo.
Oya mchukueni twende naye huyu.
Hela iko wapi?
Oya twende naye huyu. Oya wanangu, mmeona sasa kazi imekuwa ile laini, yani laini. Silence silence huwa inaleta majibu wanangu.
Mimi si nikwambia dada ulikuwa unapiga kelele, leo tunafanyaje? Umeona sasa mchongo mdogo tushaumaliza.
Ndo kama hivyo, mtoto hajawahi kulala na pesa, mtoto ale yake nya.
Dogo nimemtesa akatoa namba ya blaza yake hapa. Kwa hiyo wewe ongea naye.
Wewe hiyo namba yenyewe michezo hiyo.
Kwa kipigo nilichompa hawezi kudanganya.
Hamna, yani hatutaki kupoteza tena muda hapa babu.
Oya, silence silence.
Piga namba hiyo.
Mimi ngoja nimrukie hewani huyu muuni, afu tujue nini kinaendelea hapa. Ila hii ndo marundo haya babu. Maploso sasa yameanza kunukia wanangu.
Fresh dada, hebu mcheki kwanza, sije kama namba labda sio yenyewe au labda haipatikani, hebu mfanye hivyo basi kwanza.
Oh, umemfunga vizuri dogo huyo.
Poa, sijai kuzingua kwenye kazi zangu.
We nini? Nini?
Usipige kelele majambazi.
Majambazi?
Halo.
Oya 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 we, ni aje? Oya, usitake kujua mimi ni nani. Namba chafu, namba za kifrimason, namba isiyojulikana hii hapa. Sasa sisi tunaye mdogo wako. Wewe unatakiwa ulete hayo marundo chapu kwa haraka, na ukichelewa utamkuta tumemgawanyisha katika vipande vitatu kama samaki babu. Unasemaje? Njoo njia hapa, njia panda Kibolo, afu kati ya kulia. Ukikata kulia nyumba ya pili ya tatu utawakuta wauni wamechili ile Kinyamwezi babu. Chapu, kuna dakika 30. Ukipigia polisi umepoteza vyote, unampoteza mdogo wako, unapotea na wewe. Tunachukua na hizo pesa babu. Haina noma, chapu kwa haraka babu.
Sawa.
Raja yuko wapi?
Ametekwa.
Ametekwa. Mkono zime ndani.
Amenipiga hapa.
Wanangu, huyu anatua hapa. Huyu anatua. Kwanza ameshaonyesha wasiwasi kama ndege mwenye kiwewe wanangu.
Tumsikilizie.
Huyu anatua hapa wanangu.
Fanye chapu mwanangu, afanye kwanza, tushachoka kila siku tunafanya kazi hiyo hiyo moja mwanangu, tunashinda kupiga madili mengine ya maana kila siku kitu kimoja.
Amin.
Kwa nishaongea na shipapi yangu hapo. Najua leo uhakika malundo yanakuja.
Oya, utajiri huu, utajiri huu. Oya, marundo haya. Maploso baba, tunaenda kucheza yani le. Oya wanangu, leo ni mabenga yani mableka yani kama Jamaica bombo crack wanangu.
Osh, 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 osh. Wauni wenzangu sana. Kumbe mkiwa wauni tano ya mtoi sana. Wa, hizo hapo. Osh.
Oya, marundo yako wapi?
Wa, so wewe uone kibegi mjombe msia. Mimi niseme tu ukweli, mimi ugomvi na nyinyi sitaki. Kwa sababu nimegundua kuwa nikigombana na nyinyi hatuishi kwa amani, mara tunapigwa, mara maswaibu kibao. Kwa hiyo nikaona mimi kama maoni mwenzenu, zile oi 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 tunamaliza leo. Mdogo wangu upo wapi Raja? Tusipoteze muda. Mimi ugomvi sitaki.
Oya, unaongea sana babu, pesa ziko wapi?
Sasa ndio unipige sasa. Haya, kwa kama unataka tupigane, tupigane.
Dadi huyu nitamkanda ujue huyu.
Oya we dogo, mlete Raja.
Lete hapo.
Mimi mmeniuzi. Unaona kabisa mtu amewaletea hela kula, namna njaa, afu mnaanza kuzingua tena.
Dadi anaitadharau mshikaji, unajua.
Eh, oya. Oya,
Oya, tulia kwanza wewe.
Tulia kwanza tusamishe mzigo upo ndo
Wewe vipi?
Oya kagua marundo, kagua marundo
kila kitu kieleweke.
Mzigo upo.
babu.
Mzigo upo. Oya, oya, dogo. Sasa namsalimia tu.
Vipi?
Nini hiki dadi? Kuona tutania eh?
Hivyo unatuchukuliaje mwanangu? Unatuchukuliaje? Au ni mpasue nini huyu? Eh? Oya, hela ziko wapi?
Oya we mwenetu.
Oya, nitakutoboa toboa mwanangu.
Oya we.
Unachukulia poa eh?
Ona tuchukuliaje mwenetu?
Oh, mimi namtaka mdogo wangu bwana.
Oya unatuchukulia poa poa au sio? Oya, marundo utasema yalipo au sisi tukugawanyishe hapa? Oya wenetu we. Oya mwanangu we. Oya lock you man.
Oya, unatuletea dharau babu, unatuletea dharau.
Lock you man. Oya. Oya lock you man wa.
Kwa mfunge hapo.
Oya huyo chali mrudishe ndani kwanza, mrudishe ndani huyo chali.
Dogo arudi ndani chap. Shika hivi kwanza.
Afu wewe
Watoto masiala.
hivyo unacheza na kifo eti? Hivi unakijua kifo au unakisikia wewe?
Fanya haraka babu.
Naita askari, namtaka mdogo wangu.
Wewe unapataje Kuongea mwanangu unapata ujasiri.
Watu wakiingia miguuni kwanza.
Shamba kishamba hapo.
Tutachukua hela kibao juu ya watu.
Oya mwenetu, sasa hii umecheza game ya kifo. Yaani ni bora ungeingia kwenye squad game kuliko kucheza na mimi. Babu, yale marundo nimeyatolea jasho mwanangu. Nimepanga maplani. Oya, hamna botoli hapa nimpasue huyu mwana.
Dadi.
Au tumchinje nini huyu?
Tukimpasua tutakuwa hela zenyewe tuzipati.
Fanya chapu basi.
Oya, mpige loki huyu mwana.
Mbona kama unachelewa mwanangu, unachelewa.
Mpige loki huyu mwana.
Raja usijali.
Oe, oe.
Basi.
Shamba mambo ya ajabu hapa. Chukulia poa mwanangu, na kama tuna kazi za kufanya kila siku tunafuatilia wewe leo sio. Cheza vizuri sasa kesho ni leo nakula ngumi leo huyu.
Oya, piga loki wanangu, silence wanangu, silence. Kwani tujaze nzi hapa? Mpige loki huyo.
Dadi, tumuinue yule tukampigilie kule kule. Mambo yasiwe mengi.
Nyanyua hilo.
Haja kumbeba sasa peleko.
Oya mwenetu. Oya, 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 oya mwanangu. Yaani we kama ulishawahi kucheza na kifo, sasa umekutana na shetani. Oya, marundo yako wapi mwanangu?
Oya dadi, vipi?